Uhali gani mpenzi mtazamaji, popote ulipo, mahali ulipo, na ni siku nyingine ambayo Mungu ametupa, ni siku nyingine ambayo Mungu ametujalia, ametupa uhai na zaidi anazidi kutumiminia baraka za kipekee, dhihirisho wazi na dhihirisho tosha ya kwamba upendo wake kwetu, upendo wake kwako, upendo wake kwa nchi yote kwa jumla ni mkuu, kama vile tuliweza kupata ama kuelewa kupitia kwa mafundisho ya siku ya jana. Basi nikiwa na wingi wa shukurani, maana tumeona pambazuko la siku ya leo, tukibarikiwa pamoja na tukizidi na kubarikiwa katika kipindi chako, kipindi ukipendacho sana cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV, nikiwa na wingi wa shukurani na nikitaka kukualika siku ya leo ili uzidi kuandamana pamoja nasi katika kipindi chetu. Na kama vile nilitangulia kusema, wiki hii tutakuwa tukibarikiwa na mtumishi wa Mungu Pastor Kivuva. Basi ningelipenda kukukaribisha katika hiki kipindi. Utaweza kubarikiwa na wimbo huu, na baada ya kubarikiwa na wimbo huu, mtumishi wa Mungu ataweza na kuchukua nafasi kwa ajili ya maombi, na baada ya kupata maombi ataweza na kutulisha na neno ambalo Mungu amemwandaa kwa ajili yetu siku ya leo. Bwana akubariki sana mpenzi mtazamaji.
Karibu tena mpenzi mtazamaji, ni tumaini langu kwamba umerauka vema, buheri wa afya na Mungu amekuwa pamoja nawe usiku kucha. Basi mpenzi mtazamaji, kabla hatujalipokea neno la Mungu na tupate kuomba. Baba na Mungu wetu, akushukuru, sema asante ni kwa ajili ya wema na fadhili zako ndani ya maisha yetu. Twasema ni asante ni kwa ajili ya ulinzi wako ulio mwema ndani ya maisha yetu. Na tunakuomba Bwana Mfalme, tuendapo kusikia ujumbe wako, neno lako Bwana, ukatubariki na ukatuongoze Bwana Mfalme uishie milele, tukapate kulisikia neno ili kwamba neno lako likazidi kutubariki. Ni asante kwa sababu wewe ni Mungu na utazidi kuwa Mungu ndani ya maisha yetu. Na ni kwa Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu tuomba na kuamini. Amina. Karibu tena kwenye kipindi chako kipendacho cha Manyunyu ya Baraka, tuzidi kubarikiwa pamoja. Jina langu ni Stefano Muli Kivuva kutoka ABC Kikambuani Milimani Iveti. Basi neno la Mungu asubuhi ya leo twalisoma kwenye kitabu cha Isaya sura ni ile ya 61 mstari wa kwanza hadi wa 3, na nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuwaangazia hao waliao katika Zayuni, wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Bwana Yesu na asifiwe. Mpenzi mtazamaji, tunapoendelea kufikiria kuhusu Krismasi, ningependa tuweze kuelewa na tuweze kujua ya kwamba Yesu Kristo hakika alitupenda, kama vile tulivyojifunza jana na tukajua ya kwamba Yesu alitupenda. Ujumbe wangu asubuhi ya leo kutoka na hilo andiko la Isaya ama Isaya sura ile ya 61, ningependa tujifunze kuhusu kusudi lake Yesu kuja hapa duniani. Na kwenye haya maandiko tumesoma, nitakupeleka kipengele baada ya kipengele ili kwamba tuendapo kumalizia huo mstari wa 4 uweze kujua na uweze kuelewa kazi za Yesu hapa ulimwenguni zilikuwa ni gani. Kwa sababu tunajua kwamba Yesu Kristo japokuwa alikuja kumwokoa mwanadamu, kuna vipengele ambavyo tutaenda Kuisoma na tuweze kuelewa kwa nini basi kukaa hapa ulimwenguni na ni yapi aliyekuja kutekeleza hapa ulimwenguni. Basi mpenzi mtazamaji, vile nimetangulia kukujulisha ni kwamba somo letu la leo ni kusudi lake Yesu kuja hapa duniani. Na kipengee cha kwanza pale tumesoma, ningependa tujue ya kwamba Yesu Kristo alikuja kuhubiri wanyenyekevu habari njema, ama alikuja kuwahubiria wanyenyekevu habari njema. Je, mpenzi mtazamaji, ushahubiriwa habari njema ama ushaambiwa habari njema? Mtu akikwambia habari njema, uwe makini kusikiliza hii habari njema iko vipi na ni habari gani ambayo nimeletewa na huyu mtu ambaye amekuja kwangu. Kwa mfano, asubuhi unapoamka, mpenzi mtazamaji, unaweza kuwa unagongewa mlango na mtu anakuamsha, anakuambia, "Oh, habari, nimekuletea habari njema." Je, hii habari njema ni gani? Yesu Kristo alileta habari njema, si habari mbaya. Alileta habari njema hapa ulimwenguni, kwa sababu wakati alizaliwa tayari alikuwa sasa ameweza kuonekana na mwanga ukaonekana, na ile nyota kutoka mashariki iliyoongoza mamajusi sasa wakaweza kujua ya kwamba habari njema imeweza kufika. Hivyo basi Yesu Kristo alikuja kuwahubiria wanyenyekevu ama habari njema. Kama ungependa kusikia habari njema, lazima uwe mnyenyekevu kwa kusikia na kuweza kuelewa hii habari njema ni gani kwetu, kwa sababu Yesu hakuja kuleta habari mbaya, kwa sababu wengine walikuwa wanatazama na mtazamo kama Herode alikuwa anatazama ya kwamba kusikia mfalme mwingine amezaliwa, akaanza kuwa na kusudi lingine la kutaka Yesu Kristo auawe, na ndio sababu akasababisha mauaji mengi, watoto wakafa wengi, na kusudi lake ilikuwa uwe Yesu. Hakuwa amejua kwamba Yesu hajaleta habari mbaya, ijapokuwa ilitangazwa kwamba mfalme amezaliwa Wayahudi, lakini Yesu alileta habari njema na kuhubiria wanyenyekevu. Kama ungependa kuwa na uhusiano na Mungu, lazima uwe mnyenyekevu ili kwamba habari njema ikaweze kuingia ndani yako. Bila kuwa na unyenyekevu, mpenzi mtazamaji, huwezi kuelewa haya mambo ya kiungu, kwa sababu Mungu anahitaji uwe mnyenyekevu, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa mnyenyekevu. Hata wakati anateswa alikuwa tu mnyenyekevu, na alikuja kutuhubiria sisi wanyenyekevu. Mpenzi mtazamaji, habari njema hii juu yetu sasa, na habari njema tunayoisoma kwenye Biblia, na kwa sababu nilikuambia kwamba Mungu hakuja kuhukumu ulimwengu, bali tupate baraka zake Mwenyezi Mungu na tuweze kuenenda katika upya wa maisha. Mpenzi mtazamaji, habari njema inahitaji kitu cha kwanza, upendo. Yesu Kristo alipokuja hapa ulimwenguni alikuwa na upendo mwingi, alikuwa na upendo, akapenda, akaupenda, akatupenda sisi bila kustahili huo upendo. Hatukustahili huo upendo wake, lakini kwa sababu ya ile habari njema aliyoileta kwetu, akatupatia upendo, akatuonyesha sisi ingawaje tumekosa, bado tunaitwa wana wake. Hivyo basi ile habari njema aliita kwa upendo mwingi. Hata wakati aliangalia wengine ambao hawataki kusikia habari njema yake, Yesu hakuwa kashifu, hakuwa na haraka, aliwapeleka polepole, na upendo ukadhihirika wakati hata alipoenda kwa watu ambao hawakustahili pendo, kama Zakayo ambaye alikuwa mtoza ushuru na alikuwa mnyang'anyi, lakini akaonyesha upendo mwingi karibu naye. Bwana Yesu na asifiwe. Jambo la pili, pia hii habari njema kama vile nimetangulia kusema yahitaji unyenyekevu, na ndiposa Yesu alinyenyekea hadi kaburini, akanyenyekea tu, japokuwa alikuwa Mungu, lakini akanyenyekea ili kwamba akaweze kuonyesha sisi wanadamu tunahitaji kunyenyekea. Je, kama ni msaada unahitaji kwa mtu, unaenda kwa ukali? Unajua kwamba huwezi enda kwa ukali, lakini kama ni jambo ambalo unahitaji kwa mtu, lazima uwe mnyenyekevu. Kama ni mzazi, unamwendea kwa upole, kwa unyenyekevu. Kama ni tajiri wako aliyekuajiri, unaenda kwake kwa unyenyekevu, ili kwamba ukapate kile ambacho unakusudia kukipata. Na ndio Yesu alikuwa kwa unyenyekevu, ili kusudi lake amlete mwanadamu pamoja, amlete karibu naye, ili kwamba aweze kuwa na nguvu ya kuendelea katika upya wa maisha, na hakika kwa unyenyekevu akapate kuona ufalme wa Mungu. Bwana Yesu na asifiwe. Mpenzi mtazamaji, jambo la tatu, Yesu Kristo, hii habari njema alijua inahitaji upole. Yesu Kristo alielewa, na ndio sababu akawavumilia wengi, na akawa na upole mwingi kama kondoo apelekaye kichinjioni akachinjwe. Akawa na upole ili kwamba kusudi lake la kuja hapa ulimwenguni. Na ndio sababu Yesu mara kwa mara alikuwa anafunza kwa unyenyekevu mkubwa na upole. Alikuwa mwalimu wa upole, alikuwa ananyenyekea ili kwamba watu wakaweza elewa kwa ule upole wake, walishike neno kwa upole. Mpenzi mtazamaji, Yesu Kristo anakuvumilia kwa upole na anahitaji kutoka katika lindi la dhambi ili kwamba akakuokoe, ili kwamba ukaweze kuitwa mwana. Japo kuwa unaweza ona kwamba wewe ustahili, bado unastahili. Bwana Yesu na asifiwe. Yesu anakungoja na anakuhitaji kwa sababu yeye ni mpole na anakuita kwa sauti ya upole, njoo mwanangu, njoo mwanangu, njoo mwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Yesu alikuja kuwahubiria wanyenyekevu habari njema. Ukienda kanisani kwa mfano, tunakuwa watulivu, tunasikiliza mhubiri akihubiri. Wakati sasa uko pale nyumbani unatazama, uko na ule upole wa kutaka kusikia, je, ni kitu gani ambacho nitapata? Ni mawaidha gani ambayo asubuhi ya leo nayasikia kutokana na mahubiri ya leo? Jambo la mwisho ni huruma. Habari njema, Yesu alijua kwamba inahitaji huruma, na ndio sababu Yesu akawahurumia wengi. Wakati aliona mkutano wa watu 5,000, zaidi ya watu 5,000, akawakalisha mahali, akasema wakalishwe. Kwa sababu gani? Aliwahurumia. Aliona wakiwa na njaa, akawahurumia na akawapa chakula na wakala. Akawahurumia wagonjwa kama mkwe wa Petro, akaenda pale akamhurumia, na wengine wengi. Hata Bartimayo mwana Timeo, hata alipomuita Yesu, Yesu nihurumie, ile huruma ya Yesu alionyesha kwake huyo Bartimayo, na akaweza kumnusuru kutoka ile shida alikuwa nayo. Bwana Yesu na asifiwe. Mungu wetu ni wa huruma, na habari yake njema imejaa huruma, na ndio sababu anakuhurumia. Hata wewe uko pale, ni wewe hujui Mungu, wewe pengine ushughuliki na hujui mambo ya Yesu. Ningependa ujue kwamba bado Yesu anakuhurumia na anakuhitaji na anakupenda na anahitaji ama anakuhitaji wewe ukaribie Kwa sababu yeye ni mnyenyekevu, yeye ni wa upendo, yeye ni wa upole, yeye ni mwenye huruma. Na hayo mambo tukiyapata, hakika habari njema tutaanza kuisikia, kwa sababu tukisikia hayo tutajua kwamba habari njema imetufikia, na habari njema yahitaji hayo mambo. Bwana akubariki, Bwana akuongoze, uzidi kuwa na unyenyekevu, uzidi kuwa na upole, na ili kwamba ukalipokea neno la Mungu kwa upole na unyenyekevu, na ukijua kwamba Mungu alikupenda, ukazidi kujishikilia pale, ili kwamba ukaweze tembea naye Mungu katika maisha yako. Bwana akubariki, Bwana alibariki neno lake. Amina. Mpenzi mtazamaji, tupate kuomba. Baba na Mungu wetu, twakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu. Twaliitia jina lako na tunalitukuza kwa sababu jina lako ndilo jina ambalo tunaliitia kila wakati. Baba Mfalme, tunakuomba ni kwa ajili ya msamaha wa dhambi. Yesu Kristo alikuja kuhubiria wanyenyekevu habari njema, na hakika alipohubiri aliwaonyesha ya kwamba anawapenda, na ule upole na unyenyekevu wake Mwenyezi Mungu na huruma zake ziliweza kudhihirika ndani ya mwana Yesu Kristo. Bwana Mfalme, tusaidie na utuongoze. Saidia yule mtazamaji, mlinde na umuongoze, kwa sababu wewe ni Mungu ishiye milele. Asante kwa ajili ya baraka za mvua, zidi kutubariki, zidi kutuongoza na zidi kutushikilia, na ili kwamba tukiona mwanga wako katika maisha yetu tutazidi kukushukuru na kusema wastahili, hakuna mwingine aliye kama wewe. Bwana ni asante, Bwana wewe ni Mungu, zidi kuwa pamoja nasi, zidi kutulinda na utuongoze kwa maisha yetu, na utuongoze kwa maisha ya kesho, na utuongoze mpaka tufikie kilele tukiwa salama, kwa sababu wewe ni Mungu. Bariki wote wanaofanya kazi hapa Undugu, ili kwamba wakaweze kuona baraka zako na nguvu zako zikaweze kutamalaki katika maisha yao. Na ni kwa Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu tumeomba pamoja na kuamini. Amina. Hadi hapo kesho tutakapokutana tena kwenye kipindi chako kipindi cha Manyunyu ya Baraka hapa ndani ya nyumba ya Undugu Runinga. Ni mimi wako mchungaji wako Stefano Muli Kivuva kutoka huko ABC Kikambuani Milimani Iveti, nikikuambia kwamba neno litaendelea. Shalom.
Naam. Basi kama vile umeweza na kusikia kupitia kwa mafundisho ya siku ya leo, ni kwamba tumeweza kuona kusudi kuu ambalo Kristo aliweza kuja katika ulimwengu. Unajua, mara kwa mara sisi huwa tunaadhimisha miaka nenda miaka rudi, tunaadhimisha kuzaliwa kwa Yesu, lakini tunakosa na kuelewa, tunakosa kujiuliza, je, madhumuni ya Yesu kuja katika ulimwengu huu aliweza kuja ni kwa sababu gani? Alikuja kufanya nini? Na ndiposa ningelipenda kumshukuru sana mtumishi wa Mungu, kwa maana ameweza kutuahidi ya kwamba katikati ya wiki hii yote, katika siku ambazo zimeweza kusalia, ataweza kutupeleka through point baada ya point tuweze kuona Kristo alikuja ulimwenguni ili kufanya nini. Na kama vile leo tumeweza kuona ni kwamba Kristo alikuja jambo moja, aweze kuleta ile tunaita habari njema, the good news. Yeah, the good news. Kwa sababu Kristo alizaliwa wakati ambapo ulimwengu mzima ulikuwa unapitia shida, ulikuwa unapitia changamoto nyingi sana. Lakini katika hali ya changamoto zile, basi tunaona utabiri ukitabiriwa na wakisema ya kwamba huu ndio ujumbe wa kutia moyo. In other words, these are the good news. Despite the challenges zile ambazo mnazipitia, kunazo habari njema. Na habari njema ni nini? Habari njema ni Yesu ambaye atakuja kwa ajili ya kututua mzigo na mizigo ambayo tumekuwa tukiibeba na tukibebesha. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa ajili ya mafunzo siku ya leo. Ningelikuomba tafadhali mahali ulipo basi uweze kuandamana nasi kila siku ili ukapate na kuelewa mafunzo haya kama vile ambavyo tumeyapata kutoka kitabu hicho cha Isaiya, mlango ni huo wa 61 kuanzia mstari wa kwanza. Kama vile alivyotuahidi, siku ya kesho tutaweza kuendelea na mafunzo ili tuweze kuona baraka za Mungu zikiandamana nasi. Bwana akubariki mpenzi mtazamaji unapotoka na kuingia katika shughuli zako za kila siku, lakini utabarikiwa na kibao hiki Bwana awe nawe hadi siku ya kesho, kama ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu, tutapatana tu papa hapa. Asante.